Inna asdaqa alhadithi kitabu Allah ta'ala wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min 'adhabin nar. Tunaendelea na ahkaamul-Janaaiz tukiwa kwenye mlango wake wa tano katika mambo ambayo ma yajibu ala aqaribil mayyit, yaliyo wajibu kufanywa na wale waliomkurubia maiti kwa nasab. Tukiwa katika mlango huu tunaizungumza hadithi ya Bibi Ummu Sulaym, mama yake Anas ibn Malik. Tulifika katika hadithi hii, Bibi Ummu Sulaym ameshamdhihirishia mumewe Bwana Abu Talha juu ya kifo cha mwanawe, kama alivyoagizia mwanzo kwamba asipewe habari Abu Talha akirudi na mtu yoyote, ikiwa ni wanawe, ikiwa majirani, ila yeye awe ndiye wa mwanzo kumpa habari. Wakatekeleza watu agizo hili kama walivyoambiwa. Hakuna mtu aliyempa habari Abu Talha. Abu Talha mpaka akastarehe na mkewe, ndipo mkewe alipompa habari juu ya kifo cha mwanawe. Alipompa habari Bwana Abu Talha alisema, taraktini hatta idha waqa'tu bima waqa'tu, au taraktini hatta idha waqa'at bima waqa'at, umeniwacha mpaka nikalifikia kulifanya lile ambalo nimelifikia, au ukaniwacha mpaka mimi mpaka likatendeka lile ambalo limetendeka. Naaita ila ibni, ndipo unaponijulisha mimi juu ya kifo cha mwanangu. Lakini juu ya hivyo Bwana Abu Talha pale pale akapata wasia wa Mtume, fastarjaa, akarejesha mambo kwa Mwenyezi Mungu kwa kusema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Istarjaa Abu Talha, na baada ya kufanya istirjaa wa hamidallah, na akamshukuru Mwenyezi Mungu vile vile. Lakini falamma asbaha, alipokwisha kuamka asubuhi, ightasala, akakoga, thumma ghada ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fasalla ma'ahu, kisha akafunga safari asubuhi mapema hiyo kwenda kwa bwana mtume na akasali swala alfajiri pamoja na mtume. Baada ya swala, fa akhbarahu, akampa habari, faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kampa habari ya masikitiko kwamba Ummu Sulaym kaniachia mimi mpaka nimefikia stage hii na hii na hii, alafu baadaye hivi ndivyo inavyofaa, ndivyo ndivyo hivi. Basi bwana mtume akasema kumjibu Abu Talha, akamwambia barakallahu lakuma fi ghabiri lailatikuma, abariki Mwenyezi Mungu kwa wawili nyinyi katika usiku wenu huo uliopita. Akubarikieni Mwenyezi Mungu, inshallah Mwenyezi Mungu ajalie iwe imepita kheri. Basi kutokana na dua ya mtume hii, fathaqulat min dhalika alhiml, ikaanza kuchukuliwa kutokana na dua hiyo mimba na kutokana na usiku ule. Wakanat Ummu Sulaym tusafiru ma'a an-nabii, na Bibi Sulaym alikuwa ni mwanamke ambaye akisafiri pamoja na mtume katika safari zake mtume za vita mbalimbali. Yeye ni mmoja katika miongoni mwa wanawake waliokuwa wakifunga funga majeraha, kuwafunga askari wa Kiislamu wale wakijeruhiwa, basi yeye alikuwa ni mmoja miongoni mwao. Hakubali kabisa kukaa nyumbani. Akitoka mtume na kwenda katika ghazawati mbalimbali, Ummu Sulaym alikuwa anajumuika nao. Tusafiru ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam, takhruju idha kharaja. Ummu Sulaym alikuwa anatoka pale anapotoka mtume, watadkhulu ma'ahu idha dakhala, na anaingia Pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu popote pale anapoingia. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na mtume baada ya kushajua hakika kwamba Ummu Sulaym amebeba mimba kutokana na dua yake aliyoiomba, akasema idha waladat fa'tuni bisabi, atapozaa Ummu Sulaym mwanawe nileteni mimi mtoto. Kwanza kabisa kabla lolote kufanyika, ile anazaliwa tu kwanza nileteni mimi mtoto na haja naye. Qala, akaendelea kusimulia hadithi hii Anas ibn Malik kwa kusema fakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi safarin wa hiya ma'ahu, basi akawa mjumbe wa Mwenyezi Mungu katika safari mojawapo miongoni mwa safari zake, naye bibi Ummu Sulaym yuko pamoja naye safarini kama kawaida yake. Wakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na pia alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu idha atal Madina, wakati anapoingia Madina akitokea safarini, min safarin, katika safari yoyote ile, la yatrukuha turukan, hapigi hodi nyumbani kwake usiku, hufikia kwanza msikitini, kisha akapeleka habari kwake ili watu nyumbani wajitayarishe. Ndio wasia mtume ulikuwa huo, hajitomi tu nyumbani kwake usiku akirejea safarini. Na si kama akafanya yeye tu, bali alitoa amri hasa akawaambia na masahaba hasa, atapoondoka mmoja wenu akachukua muda mrefu yuko nje nyumbani kwake, basi ataporejea ikiwa ni usiku, basi asifurulize moja kwa moja kwake, au huko anakotoka iwe tayari kishatoa habari, ama kwa barua au kwa wakati wa leo dunia ilivyokuwa fupi, amepiga simu labda, ili asije akapata mambo ya kumuudhi. Binadamu pengine anadhurika au anaudhika na jambo dogo tu, na huenda nyumba ikachafuka kidogo tu. Kosa ni dogo tu, ni kwamba mtu kaingia ghafla nyumbani kwake, alafu akakuta nyumba haikufagiliwa, pengine vitanda vilikuwa vishughulikiwi kutandikwa, labda akawakuta watu manywele yao matimtimu wamechafuka chafuka, pengine litamghadhibisha mtu hili, na pengine nyumba ingie dosari hapo hapo. Mtume wasia wake ilikuwa ni huo, yeye mwenyewe, na akawataka masahaba wasiingie nyumbani usiku ghafla. Basi fadanau min almadinati, ikawa wanarejea kutoka safari fulani wakakurubia Madina. Yule bibi Ummu Sulaym fadarabaha almakhadu, ukamjia uchungu wa uzazi. Ulipomjia uchungu wa uzazi, wa ihtubisa alaiha Abu Talha, na akazuiliwa Abu Talha kusafiri na Mtume ili akae pale na mkewe ajue nini kitatokea. Ikawa amezuiliwa pale, hawezi tena kwenda safari. Wantalaqa Rasulullah, Mtume akaendelea safari kuingia Madina. Faqala Abu Talha, Abu Talha akamuelekea Mola wake kwa kusema, ya Rabbi innaka la ta'lamu, Mwenyezi Mungu, hakika wewe unajua yakini, annahu yu'jibuni, ya kwamba mimi inanipendeza mno, an akhruja ma'a rasulika, kutoka pamoja na mjumbe wako, idha kharaja, wakati anapotoka, wa adkhulu ma'ahu idha dakhala, na ninapenda mimi kuingia pamoja na mtume anapoingia. Sipendi mimi mtume atangulie mbele aniache nyuma, au nitangulie mie nimwache nyuma. Unanijua Mwenyezi Mungu nia yangu hiyo ilipo. Na kwa hakika sasa mambo yamekuwa magumu kwangu, sipati kuongozana na mtume. Waqad ihtubistu bima tara, na kwa hakika nimezuilika mimi na kama unavyoniona hapa. Qala, alipomaliza dua ile bwana Abu Talha anasema Anas ibn Malik, pale pale takulu Ummu Sulaym, bibi Ummu Sulaym mkewe akamwambia, ya Aba Talha, ewe Abu Talha, ma ajidu alladhi kuntu ajidu, nahisi sinao tena uchungu ambao nilikuwa nikiuhisi, umekuja mara moja tu. Kwa hivyo twenzetu, nami nitajikazakaza, naona bado ile saa ya wilada haijafika bado, nahisi ule uchungu hasa kwa nguvu siuhisi tena kama nilivyokiuona. Twenzetu bora. Fantalaqa, basi wakaondoka Pamoja mtu na mkewe ili kumfuatia Mtume. Qal, amesema Anas, wa darabaha al-makhadhu hina qadimu, ukamjia tena uchungu wa uzazi sasa hivi kweli kweli, hasa wakati walipokuwa tayari wameshaingia Madina. Fawaladat ghulaman, Bibi Ummu Sulaym akamzaa mtoto wa kiume. Waqalat libniha Anas, na akasema kumwambia mwanawe Anas ibn Malik, ya Anas, ewe Anas, la yat'amu shay'an, mwanangu huyu ambaye ndugu yako asionje chochote kupitia kinywani, asile chochote, hatta taghdua bihi ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mpaka asubuhi kesho uende naye kwa mtume kwanza, asionje chochote huyu, maana mtume ameagiza kwamba akizaliwa mtoto huyu apelekewe, na kwa hivyo asionje kitu. Bas waba'athat ma'ahu bitamratin, akapeleka pamoja na huyo mtoto vijikokwa viwe vitatu vya tende. Qala, anasema Anas, fabata yabki, mtoto yule kaambiwa asile kitu, basi akakesha usiku kucha analia tu. Wabitu muhnihan alaihi, na mimi ikawa nimelala hali ya kuwa nimemuelekea yeye na mwenye huruma, ai mailan, yani nimemuinamia pale, nimemuelekea yeye roho yangu yote kwa namuonea huruma. Ukaliuhu, nambembeleza mtoto, hata asbahtu, mpaka kulipokucha asubuhi. Nilipoamka asubuhi, faghadautu ila rasulillahi, nikaenda zangu moja kwa moja mpaka kwa mtume sallama. Wa alaihi burdatun, nikamkuta analo guo, wa huwa yusammi ibla, guo hilo linaitwa ibla au ghanaman, au ilikuwa ni mali ya ngawira ambayo mtume kapata, alikuwa ameshughulika pale kutaka kuzigawa mali zile, ngawira ambayo quddimat alaihi, ililetwa kwake mtume apita kuigawa. Falamma nadhara ilaihi, mtume alipomwangalia yule mtoto ameletewa na akafahamu kwamba aliagiza yeye akizaliwa aletewe. Qala li Anas, akasema mtume kumwambia Anas, awaladat binti Milhan, kitoto hichi ulichokuja nacho ina maana ameshazaa binti Milhan, yani Ummu Sulaym. Qala na'am. Anas ibn Malik akajibu ndio. Faqala, mtume akamwambia Anas, ruwaidaka ufrigh lak, nisubiri kidogo nipate faragha kwa ajili yako. Hilo jambo muhimu sana, mimi nikitaraji kwa chochote litakuja. Fa alqa ma fi yadihi, mtume akaweka kile kitu ambacho alikuwa nacho mkononi, mali ya ngawira, maguo yale akayaweka kwanza. Fatanawala sabiya, akamchukua mtoto. Waqala, kisha mtume akauliza, amaahu shay'un, kuna chochote ambacho pamoja na mtoto huyu mmoja nacho? Qalu, wakamjibu. Hapa imekuja kwa lafzi ya wingi, qalu, pengine Anas ibn Malik labda alifuatana na watu kwenda kwa mtume. Wakamjibu naam, tamaratin, tumekuja na vijikoko vile vitatu. Fa akhadha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ba'd at-tamr, akachukua bwana mtume baadhi ya koko za tende zile, famadghahunna, akazichakua chakua sana mpaka zikawa ni maji matupu. Thumma jamaa buzaqahu, kisha akakusanya mtume yale mate mate yake yale. Thumma faghara fahu, kisha akamfungua mtoto kinywa chake. Wa aujarahu iyahu, akampitishia tende ile ambayo ni maji maji kabisa, kaitafuna sana. Faja'ala yuhanniku sabiya, akawa anamfungua koo mtoto yule. Waja'ala sabiyu yatalammadhu, akawa yule mtoto anafyonza fyonza. Yatalammadhu ay bimaana yamussu ba'dha halawati tamri, anafyonza fyonza baadhi ya utamu wa tende yule. Hii ni moja katika sunna za Mtume mtoto azaliwapo. Kitu cha mwanzo kabisa ni kuadhiniwa na kufunguliwa koo yake, mwanzo kabisa, awwal ma yulad.
Jambo la mwanzo pale mtoto akizaliwa tu asikilizishwe kwanza nidau, wito wa Mwenyezi Mungu aliyotangazia viumbe kwa ajili ya kumwabudu yeye, adhana. Katika sikio lake la upande wa kulia mtu amwadhinie mtoto bisautin hadi ay ghairi alin, kwa sauti ya chini kabisa tulivu. Adhana asijakaadhini mtu kama anavyoadhini msikitini, tampasua masikio mtoto watu bure. Kwa sauti ya polepole kabisa, chini kabisa. Watuqima sala, na vile vile kuna baadhi ya riwaya zimekuja na kumkemea sala fi udhunihi liyusra, katika sikio lake la upande wa kushoto. Limadha? Kwa nini suna hii? Li annahu wulida muwahhidan billah, kwa sababu mtoto anapozaliwa amezaliwa yeye ni mwenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu, hajui ukafiri. Katika hadithi nyingine Mtume anasema kullu ghulamin au kullu mauludin, riwayataini. Kuna riwaya imekuja kullu ghulamin na kuna riwaya nyingine kullu mauludin. Kila kijana au kila azaliwaye yuladu ala alfitra, huzaliwa juu ya tabia ya maumbile ya Kiislamu. Hakuna kijuacho ila Mwenyezi Mungu tu, hata kama waliomzaa ni Mayahudi, lakini kwa wakati ule ni Muislamu ala alfitra. Fa abawahu, tena hapo itabakia ni wazee wake wawili, imma yuhawidanihi, ama watamfanya mwana mtoto wao kuwa Myahudi kwa kuwa wao ni Mayahudi, au yunasiranihi, au watamfanya kuwa ni Mnasara kwa kuwa wao ni Manasara, au yumajisanihi, au watamfanya kwamba yeye awe tena mwenye kuabudia moto, wakadha wakadha wakadha. Ni wazee wawili tena mwenye dhamana, lakini mtoto akizaliwa pale ni Muislamu. Wulida muwahidan billah wa yuhibbu an yasma'a kalimata at-tauhid, na mtoto atapenda pale kusikiliza lile tamko la kumpokesha Mwenyezi Mungu. Li tasila kalimatu tauhid, ili lipate kupenya tamko la kumpokesha Mwenyezi Mungu hilo, min al-udhuni, kutokea kwenye sikio, ila alqalbi almuwahhid, mpaka kwenye ule moyo wake ambao kwa wakati ule ni moyo wenye kumpokesha Mungu, hautambui vingine. Walau kashafta an qalbihi, na lau kama utakashifu moyo wake mtoto utizame pale alipozaliwa tu, la wajadtahu maktuban, utaukuta moyo huo umeandikwa kama kwamba umeandikwa la ilaha illa Allah, jinsi ilivyokuwa yeye yuladu ala fitra. Basi baada ya kumwadhinia ni kumuogoa. Kumuogoa yani kumfungua koo kwa kumtafunia kitu kitamtam kama tende vile, kama itakosekana asali pia hufaa. Namfungua koo yake mtoto, nampelekea kidole mpaka ndani kule, apate ule utamu utamu au fyonze, ifunguliwe koo ile. Ni katika mambo ambayo huwa na siri fulani ndani yake. Kwanza, ikiwa kitu chenyewe kilichopatikana ni tende, basi Mwenyezi Mungu ameizungumza tende kwenye Qur'ani katika aya nyingi. Wanakhla basiqatin laha tal'un nadhid, alimradi akazungumza tende katika aya tofauti. Na kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu hakitaji kitu ovyo ovyo ila kwa faida maalum, kwa mazingatio maalum. Mwenendo wa Bwana Mtume umeonyesha anapokuwa katika siyam anakimbilia zaidi anapofungua kinywa kupata tende, na kama atakosa tena anafungulia maji. Na akawaambia masahaba hasa ya kwamba akifunga mmoja wenu ajaribu kwanza kufungulia kinywa chake tende, na kama atakosa maji, kwani hayo maji ni tahuru. Si bure bure mambo hayo yana siri kubwa. Wanasema wataalamu baada ya uchunguzi mkubwa waliofanya, tende imekusanya vitamins zote kwa hakika, kwa viwango tofauti. Katika tende mna sukari kiasi kadha, mna chuma kiasi kadha, mna chumvi kiasi kadha, mna chokaa kiasi kadha, mna sijui kibiriti kiasi kadha, mna kila kitu mle kwenye tende. Mtume ikawa ni suna yake kumfungua mtoto koo lake kwa kitu kile, apate kufyonza kitu cha mwanzo kabisa kile. Au wengine wanasema vile vile moja katika faida zake mambo haya kumfungua koo mtoto ni kumuondolea mtoto papatiko la roho, unampa kinaa.
Unampa kukinai, unamfungua koo yake pale kwamba asipapatikie dunia. Wa halumma jarran, na mengine mengi yametajwa katika fawaida zake hapo. Mtume akamfungua koo yule mtoto. Waja'ala as-sabiyyu yatalammadhu ay yamussu ba'd halawati tamri, yani anafyonza fyonza baadhi ya utamu wa tende, wariqi rasulillahi, na matemate yale ya mtume sallallahu alayhi wasallama. Fakana awwalu man futiha am'aa dhalika as-sabiyyu ala riqi rasulillah, ikawa ni mtoto wa mwanzo pale Madina kufunguliwa koo yake, kufunguliwa machango yake ni mtoto huyo kwa mate yake bwana mtume alochakua mwenyewe tende ile. Ni kijana wa mwanzo kabisa kufunguliwa machango yake. Ikawa baada ya kuzaliwa hapa duniani hajaonja kitu isipokuwa kwanza kabisa ameanza kuonja kitu ambacho kimechakuliwa na mtume wa Mungu. Faqala, kisha mtume akasema, undhuru ila hubbi al-ansari tamr, hebu angalieni na mapenzi ya Ansari watu wa Madina kupenda kwa utende. Angalieni vile vile, pelelezeni jambo hilo vile vile, namna watavyokuwa Ansari mapenzi yao kwenye tende. Si bure, kuna faida maalum katika tende, lakini ipatikane ile safi kabisa. Qala, anasema Anas ibn Malik mwenye kusimulia kisa hichi, qultu ya Rasulullah, nikamwambia Mtume, sammi, nimeambiwa kwamba umpe jina wewe na mama nyumbani, fadhal, kwa heshima yako mpe jina mtoto. Ni sunna vile vile mtoto afunguliwe koo na mtu mwema sana. Kama wakati huo ilikuwa mwema hakuna kuliko mtume. Mtume kaagiza mwenyewe hasa kabisa, akizaliwa lipewe mimi. Akamfungua koo mwenyewe, na Anas anamwambia mpe jina vile vile. Sunna mtu mwema kumtamkia yeye jina lile. Ya Rasulullah sammihi, mpe jina. Qala, anasema Anas, famasaha wajhahu, mtume akampangusa uso wake yule mtoto. Wasammahu Abdullah, na akamwita Abdullah. Basi fama kana fil ansari shabun afdalu minhu, hapo Madina katika Ansari hapajatokeapo kijana mbora kuliko Abdullah, kwa sifa zote za vijana, kwa ilmu, kwa uchamungu, kwa tawadhui, kwa kila kitu, kwa maridadi. Qala, anasema Anas, fakharaja minhu, basi wakatoka kutokana na Abdullah huyu rijlun kathirun, rijlun kathirun bimaana kadha fi al-asli wa la'alla harfu ala rijlun kathirun, yani jam'u rajulin, ni wingi wa watu waendao kwa miguu. Wa huwa dhiddu al-faris, na ni kinyume cha wapandao farasi. Wakatoka kutokana na alowazaye Abdullah huyu waendao kwa miguu, mashujaa sana, wanakwenda vitani, hawanaja farasi wala nini, waendao kwa miguu vitani, kathirun, wengi. Wastashhada Abdullah bifaris, na akapata ushahidi Abdullah huyu bifaris katika nchi ya Persia, Furs. Hadithi hii akhrajahu Tayalisi, ameitoa Tayalisi, wasiyaqi lahu wa min tariqihi al-Baihaqi, na katika njia zake nyingine hadithi hii imepokewa na Baihaqi wa Ibn Hibban wa Ahmad, wa ziyadati kulluha lahu kama sayati, na ziada zilizoongezeka kwenye hadithi hii tofauti kama zilivyo kwenye vitabu vingine, kama vile kwenye Riyadh kuna baadhi ya mambo hamna humu, basi hiyo ziada imekuja katika upande wa Ahmad vile vile, mapokezi Ahmad bin Hanbal yani, kama sayati, kama itavyokuja baadaye. Warawahu al-Bukhari, na hadithi hii vile vile amesimulia Imam Bukhari wa Muslim mukhtasaran, katika hali ya ufupi, mukhtasaran, kwa mukhtasar na kwa ufupi, ala qissati wafati sabii, katika kisa cha kufa mtoto.
Warawa an-Nasa'i, na pia Imam Nasai amesimulia hadithi hii qisman min awwalihi, kwa kuigawa sehemu yake ya mwanzo, wa ziyadatu al-ula lahu, na ziada ile ya mwanzo kabisa iliyoanzia tulianza mwanzo hadithi pale ni ziada ambayo Imam Nasai ndio alileta ile. Wasadisata wathaminata walkhamisata ashara wasadisata ashara lilbukhari, na ziada ya 6, ziada ya 8, ya 15 na nyinginezo za Bukhari. Watasiata ashara wathaniyata wal 20 limuslim, ni ziada nyingine za Muslim. Wasairuha li Ahmad kama sabaqa, na ziada nyingine ambazo zimetokezea katika hadithi hii tofauti na zilizopo katika vitabu vingine ni kutokana na riwaya Ahmad kama ilivyotangulia nyuma. Anasema sasa Muhammad Nasiruddin Albani, sasa anafuatia maneno yake, anasema waqad anaitu inayatan khassatan bijam'i riwayati hadhihi alqissa, na kwa hakika mimi nimechunga nikapeleleza uchungaji mahsusi kwa kukusanya riwaya mbalimbali ya kisa hichi, wa riwaya wa alfadhiha, na matamshi yake. Nimefanya hivyo lima fiha min rawatin, kwa sababu ndani yake hadithi hii mna kitu cha Mungu, wa jalalati, na utukufu wake maalum hadithi hii. Walyakhudh alqari, na aipokee msomaji hadithi hii anha, kutokana na maneno hayo, fikratan jami'atan sadiqatan, akusanye fikra zake ambazo zimejumuika za kweli kweli, hasa aizamie deep hadithi na mambo mengi, atatoa ndani yake humo lulu na marjani. Wabidhalika, na kwa kufanya hivyo, tatimu liibrata, ndipo itapotimia ile ibara ya mazingatio, walfaida na faida. Ajaribu kuizamia kwenye kila neno lake. Sasa tunaingia katika sehemu ya 6 ya mlango wa kitabu Janaiz, ma yuharramu ala aqaribil mayyiti. Sasa tunakuja katika mambo ambayo yameharamishwa. Tukiacha mambo ambayo ni wajibu kutendwa na watu walimkurubia maiti, sasa mambo yaliyoharamishwa kufanywa na wale walimkurubia maiti sana. Laqad harrama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam umuran, kwa hakika ameharamisha mjumbe wa Mwenyezi Mungu mambo mengi katika mambo yaliyohusiana na mazishi. Akifa tu mtu kaharamisha mtume mwenyewe, na mtume kiharamisha ina maana ameharamisha Mwenyezi Mungu. Kana mambo hayo aliyoharamisha mtume yalikuwepo, wala yazalu baadhi an-nas yartakibunaha, na bado hawajaacha baadhi ya watu kuyatenda. Idha mata lahum mayitun, pindi anapokufa kwao maiti. Kwa hivyo fayajibu ma'rifatiha, ni wajibu kuyatambua kwanza Muislamu mambo hayo, lijtinabiha, kwa ajili ya kujiepusha nayo. Si kuyatambua tu ayajue kwamba imetosha kujua akawa anaendelea kufanya tu, ayajue ili apate kujiepusha nayo. Fala budda min bayaniha, basi hapana budi kuyabainisha kama ifuatavyo. Laqad harrama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umuran, kwa hakika ameharamisha mjumbe wa Mungu mambo kana yalikuwepo katika zama za ujinga. Wala yazalu ba'dhu an-nas yartakibunaha, na hawajaacha baadhi ya watu kuyavamia na kuyatenda. Idha mata lahum mayitun, pindi anapokufa kwa wao maiti, fayajibu ma'rifatiha, basi ni wajibu kuyajua hayo, lijtinabiha, kwa ajili ya kujitenga nayo. Fala budda min bayaniha, basi hapana budi upatikane ubainifu wake kama ifuatavyo. Alifun, jambo la kwanza kabisa aliloharamisha mtume kutendwa na watu waliomkurubia maiti akifa mwenzi wao, anniyahatu, maombolezi. Kuomboleza ni katika jambo ambalo mtume kaharamisha. Na niyaha, neno maombolezi ni kitu gani? Anaifasiri chini hapa Albani, anasema wa huwa amrun zaidun ala albukai, maombolezi ni jambo liliozidi zaidi ya kilio. Maana kutoka machozi mtu hajakatazwa, rehma tumeona katika hadithi za nyuma, yeye mwenyewe nafsi yake mtume akimbubujika machozi, na alipoulizwa alisema kwamba hii ni rehma aliyojalia Mwenyezi Mungu katika baadhi ya nyoyo za waja wake. Qala Ibn al-Arabi, amesema Ibn al-Arabi, an-nawhu Neno nauhu yani maombolezi, ma kanat aljahiliyatu taf'al, ni yale mambo ambayo walikuwa wajinga wakiyafanya. Kana nisau, walikuwa wanawake zama za ujinga hizo, na pengine mpaka leo yapo hayo duniani. Yakifna, wanasimama wanawake mutaqabilatin, hali ya kuwa wamekabiliana, wameelekeana, gurupu liko kule, gurupu liko huku, wanaelekeana wanawake. Wakishaelekeana nini wanafanya? Yasihna, wanaanza kupiga mayowe kwa msiba uliotokezea. Khalaf wayahthina turaba ala ruusihinna, na wanajisugulia mchanga juu ya vichwa vyao. Msiba manake watajipanga tena, iko timu maalum inakwenda, anachaguliwa mtu hasa anaoweza kuomboleza vizuri kwenye hafla hiyo. Si kama anaingia yoyote tu, kuna watu maalum wajulikanao, kamwite bibi fulani, kamwite bibi fulani, upesi upesi, fanya haraka, nenda kwa usimsahau na fulani naye vile vile. Wanakuja wale na hulipwa hasa, wanajitoa pale machozi ya uongo na kweli, pengine hawana cha kulilia, basi tu wanachajisha msiba mpaka paonekane pale pahala kama pana msiba kweli kweli. Kwa hivyo mbali kupiga mayowe, wanajisugulia na mchanga juu ya vichwa vyao, wayadhribna wujuhahunna, na kujipiga nyuso vibao moto mmoja. Huo ni ujinga kwa hakika, na pengine baadhi ya watu wanayafanya mpaka leo, tena katika baadhi ya Waislamu, na kuitakidi hasa kwamba hiyo ni katika dini kubwa mno. Ikiwa sikujipiga uso, wengine mapaja ya miguu, wengine vifua, wengine hivi, wengine hivi, na makofi kwa wengine huwa hayatoshi, minyororo na vitu vingine mbalimbali. Kwa hakika ni katika ujinga uliopindukia mpaka. Mtume ameharamisha haya katika Uislamu, hayamo. Naqalahu al-Ubay ala Muslim, ameanakili haya Ubay kwa Muslim. Kwa hivyo la kwanza kabisa katika mambo ambayo Mtume kaharamisha kufanywa na watu waliomkurubia maiti, an-niyaha, ni maombolezi. Neno niyaha limekusanya hayo maelezo tuliyosoma nyuma sasa hivi hapo chini hapo, maombolezi. Wa fiha ahadithun kathira, na katika kuharamisha jambo hili kuna hadithi nyingi zilizo sahihi, si moja si mbili. Hadithi ya kwanza miongoni mwa hizo, Mtume amesema arba'un fi ummati min amri aljahiliya, mambo manne katika umati wangu ni katika mambo ya kijinga. La yatrukunahunna, umati wangu hawatoyaacha hayo. Nasema kabisa watakuwa nayo, kiondoka mimi yatashamiri vibaya. Alfakhru fil ahsabi, katika mambo manne haya la kwanza ni kujifakharisha watu kwa hisabu, nani ni fulani fulani, mpaka fahari hizo wanazitumia kwenye ndoa, mpaka kwenye uimamu, kwenye kuswalisha, nani kaingia, kwani kaswalisha nani, namna kama hii. Wanataka awepo mtoto fulani pale bin fulani ndio apate nafasi kama hiyo. Alfakhru fil ahsabi wat-ta'nu fil ansabi, na kutukana nasabu za watu wengine, zao wanazifakharisha na za wengine wanazitukana. Na ilhali Mwenyezi Mungu anasema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum. Basi anasema Mtume, mambo manne katika umati wangu yatakuwemo ni katika mambo kijinga, na umati wangu hawatoyaacha hayo. Wal istisqa'i bin nujumi, na la tatu ni watu kutaka wanyeshwelezwe na mvua kwa kutumia nujumu, nyota. Watakuwa wanatazama nyota au nyota zile, yani mvua iwe inakuja kutokana na nyota na isiwe tena Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuteremsha mvua ile. Ni katika mambo kijinga hayo. Waniyahatu, na la nne limewekwa mwisho, na maombolezi. Waniyahatu, na maombolezi.
Waqala, na akasema Mtume tena, annaihatu, muombolezaji mwanamke, idha lam tatub, pindi kama hakutubia, kabla mautiha, kabla ya kifo chake, tuqamu yauma alqiyamati, atasimamishwa mwanamke huyu siku ya Kiyama, wa alaiha sirbalun min qatiranin, na juu yake ameveshwa guo la lami, wa dir'un min jirbin, na kanzu vile vile. Kuna sirbalun, kitu kama gwaguro hivi la chini, min qatirani ya lami, na dir'i na kanzu vile vile, min jarbin, katika namna vile vile kama ya lami au mnyanyuko wa shabaha. Moto mtupu unamuunguza katika mwili wake, imekuwa kama ni vazi kavaa. Na Mwenyezi Mungu amesema sarabiluhum min qatiranin, kweli kabisa kwenye Qur'an imekuja hiyo, nguo zao, vivazi vyao, shuka zao za kuanzia kiunoni mpaka chini ni lami. Hadithi hii rawahu Muslim wal Baihaqi min hadithi Abi Malik al-Ash'ari. Hadithi ya pili katika hadithi zilizoharamisha kuomboleza, Mtume kasema ithnatani fi nnasi huma bihim kufrun, mambo mawili kwa watu kama watakuwa nayo hayo kwa wao ni ukafiri. Kufrun ni ukafiri hasa. At-ta'nu fi nasabi ni kutokana na nasabu za watu. Unamtukana nani? Aliyeumba Mwenyezi Mungu. Sasa nasabu ile kama kwako haipendezi, hapendezi Mwenyezi Mungu. Sasa ile kumwambia mtu kwa mfano, pua yako kama kitu kadha, mikono yako kama kitu kadha, makosa yale kayafanya nani? Hakuna mtu aliye apply pua yake iwe hivyo, wala hakuna mtu aliyepeleka design kumwambia Mwenyezi Mungu nataka uso wangu uwe futi sentimita kadha urefu na sentimita kadha upana, na midomo isije ikazidi kutoka hapa na wajuu ukae hivi, wachini ukae hivi. Hakupeleka mtu design. Ameshtukia Mwenyezi Mungu ametoa hivyo sura yake. Mwenyezi Mungu anasema wasawwarakum fa ahsana suwarakum, ni yeye Mwenyezi Mungu aliyokupeni sura na zimekuwa nzuri sana sura zenu. Pokea sura na useme sura yangu nzuri tu, na uiheshimu ya mwenzio vile vile. Mungu keshasema kwamba nzuri mno, hata kama wewe unaiona mbaya, basi Mwenyezi Mungu kwake ni nzuri. Kutokana pale nasabu ya mtu au umbo la mtu ni kumtukana muumbaji wake. Kwani katika mambo ya ustaarabu na heshima, mathalan kwamba mtu anakula shughulini karamu, amegundua dosari katika chakula, labda chumvi nyingi au hamna, au kuna kitu kimeungua ungua. Katika ustaarabu ni kunyamaza kimya pale, akaficha siri ile, kwa sababu inaogopewa akianza kusema tu kwamba unajua wewe hamna hata kidogo chumvi, au chakula kimeungua, au kimekosa kitu kadha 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 kadha, ni moja kwa moja katika ustaarabu pale inachukuliwa kumtukana mpishi. Kwa hivyo waume majumbani waliokuwa wanajua tabia hii hathubutu kabisa kabisa kukinanga chakula kile, anavumilia yeye mwenyewe. Mwanamke huwa anaogopa, lakini kama itatokezea kuuliza mwanamke kwa mfano, je, unaonaje na hivi na hivi, nikuongezee chumvi? Anajibu kwamba hapana, safi kabisa kabisa, ili kumuondolea mushkil, kumuondolea unyonge, ajihisi ile mwanamke hana hofu, hana wasiwasi, na kama ni katika ustaarabu. Sasa katika mambo ambayo ameumba Mwenyezi Mungu vile vile, ataka mtu yastahi, aone haya. Mtume maaba taaman qattun, hajapata kukitia aibu chakula hata siku moja katika maisha yake. Ikiwa anapenda na kula, na kama nafsi yake hakupenda na wacha tu basi. Hajapata kusema ya kwamba nikale boriti mie, boriti hizo, yani muhogo boriti. Muhogo unaitwa boriti na baadhi ya watu. Boriti Mwenyezi Mungu basi ni muweza, huwa hamuondoe duniani kwanza mtu mpaka amuonyeshe siku moja anapigania boriti kuzinunua, anapanga foleni, Anapanga foleni pahala, anajipanga kutafuta hiyo boriti hiyo alosema nikale moka punda mie hii, anakula ng'ombe na punda hicho. Basi Mwenyezi Mungu muweza hamuondoi kwanza mpaka amuoneshe kwanza kahari. Huo muhogo boriti huo atausimamia foleni mtu na ngumi apigane kwa kupata muhogo kwa ajili yake na wanawe, kutokana chakula ambacho Mwenyezi Mungu amekiumba. Kwa hivyo ithnatani fi nnasi, mambo mawili kwa watu, huma bihim kufrun, kwao wao hayo kama yatafanyika ni ukafiri. Mambo hayo at-ta'anu fi nasabi, kutukana katika nasabu, waniyahatu ala almayiti, na maombolezo juu ya maiti ni katika ukafiri. Hapa imekuja ni ukafiri huu, kufru hasa, kuonyesha ule uharamu wake na kuonyesha namna gani mtume ameonyesha kuyachukia mambo haya, ni ukafiri. Utastaajabu kuwepo madhehebu katika Uislamu, ibada kubwa ni maombolezo na kujipiga na hivi kila mwaka kila mwaka, utastaajabu. Hadithi hii rawahu Muslim, ameisimulia Muslim wal Baihaqi wa ghairuhuma, na wengineo wasiokuwa hao, min hadithi Abi Huraira, kutokana na hadithi ya bwana Abi Huraira. Ya tatu katika hadithi zenye kuonyesha uharamu kuomboleza, lamma mata Ibrahim ibnu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, alipokufa Ibrahim mtoto wa mtume, saha Usamatu, alipayukwa makelele bwana Usama. Usama manake ni mjukuu wa mtume kwa mwanawe mtume wa kulea bwana Zaid bin Haritha. Basi Usama kwa yule Ibrahim imekuwa ni mtoto wa nyumbani yule. Sasa anataka kuonyesha uchungu alionao pale pengine na ile mapenzi alionayo kwamba mtoto wa mtume kafa. Ye Usama huyo Ibrahim anakuwa kama baba yake, maana Usama ni mjukuu wa mtume kwa mtoto wake mtume kupanga, mtoto wa kulea Zaid bin Haritha. Basi saha Usama ibn Zaid, akapiga kelele Usama bin Zaid, faqala Rasulullah, mtume akamwambia, laisa hadha minni, hakuna kustahi na kipenzi chake hicho, na ni mtoto wa kipenzi chake pia. Huyo Usama ni kipenzi chake mtume, ukimfungua kwenye moyo wake unamkuta Usama kaka, na halafu ni mtoto wa kipenzi chake mwingine zaidi, akimpenda sana mtume. Lakini alipoleta jambo katika dini la uzushi lichukizalo, hakumwacha mtume kwa kuwa anampenda. Pale pale alimwambia laisa hadha minni, hayo si katika yangu mimi bwana. Walaisa bisaihin haq, na wala si sauti ya haki ulioitoa Usama hiyo, wachilia mbali upumbavu huo. Alqalbu yahzanu, sisi tunasema kwamba moyo unahuzunika, una nafasi yake kuhuzunika. Zuhunika, huzunika moyoni Usama, huzunika ndani ya moyo wako. Alqalbu yahzan walainu tadma'u, na jicho nalo hutoka machozi. Haki yake lachie libubujike, lachie tuliendelee. Wewe kama unayo handkerchief yako pale, pangusa, ukipangusa tena ikiroa tafuta nyingine, pangusa tu. Usithubutu kuinua sauti yako na kusema nini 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 nini. Wala yughdabu rabbu, na wala haghadhibishwi Mwenyezi Mungu na jambo la kuhuzunika moyo wala kutoka jicho machozi. Lakini ukiinua sauti yako tena inakuwa hatari. Kwa hivyo Usama wacha, kamkemea Mtume katika hadithi ambayo rawahu Ibn Hibban wal Hakim an Abi Hurairata bisanadin hasanin, kwa mategemezi yaliyokuwa mazuri. Hadithi ya nne katika mfululizo wa hadithi zenye kuonyesha uharamu kuomboleza, an Ummi Atiya qalat, kutokana na Ummu Atiya amesema, akhadha alaina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma'a albay'ati, amechukua ahadi Mtume wa Mwenyezi Mungu juu yetu sisi wanawake pamoja na fungamano letu tulipokwenda kwenye Uislamu.
Mtume akatuambia kama mtauweza Uislamu basi nichukulie ahadi kwamba hamtofanya hivi, hamtofanya hivi. Idha jaaka almu'minati kama imekuja aya fabayihunna, fungamana nao ahadi, ala alla yasrikna wala yaznina wala yaktulna auladahunna wala ya'tina bibuhtanin yaftarinahu baina aydihinna. Hizi ndio zilizokuja kwenye Qur'ani kwamba wasiibe, wasizini, wasiue watoto wao wachanga, na wala wasiuendee uovu wowote utakaotendwa kwa mikono yao au miguu yao. Wala ya'sinaka fi ma'rufin, na wala wasikuasi wewe mtume katika mambo mema. Katika jumla mambo mema ni katika mambo ya kuomboleza haya. Mtume siku ile pale aliwaambia, na sitaki maombolezo ya kijinga, sio tena kutokea msiba mjipange, wengine mbele wengine nyuma, mwanze kupayuka pale na michanga usoni na kujipiga na hivi na hivi. La, anasema Umu Atiya, kachukua juu yetu mtume ahadi allana nuha, ya kwamba tusiomboleze kwenye misiba sisi. Lakini fama waffat minna mra'atun, hakutekeleza miongoni mwetu sisi ahadi hii mwanamke yoyote. Taani min almubayiati, anakusudia katika miongoni mwa wale waliokwenda kwa mtume siku ile na wakachukua fungamano la ahadi, wengi wao wameacha wasia huo maombolezo. Illa khamsun, isipokuwa wanawake watano au wamekamata barabara. Ummu Sulaym, bibi Ummu Sulaym kakamata kwa kweli hiyo. Ummu Sulaym kama tulivyomuona nyuma amekamata jambo lile mpaka anasema asiambiwe Abu Talha kifo cha mwanawe, msiba, maiti yuko ndani, kishamkosha, kishamfunika sanda. Moyo wa kijasiri uliojaa imani unampa ndo kwanza kujipamba na kumstaresha mumewe, kwa sababu amemsikia mtume akisema kitu kadha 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 kadha. Ummu Sulaym wa Ummu al-Ala wa ibnatu Abi Sabra imraatu Muadh, na huyu ibnatu Abi Sabra ambaye anakuwa ni mke wa Muadh ibn Jabal, au ibnatu Abi Sabra wa imraatu Muadh, au inasemwa ibnatu Abi Sabra wa imraatu Muadh, na mke wa bwana Muadh. Hawa walikamata barabara kwamba hawaombolezi. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye.